Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, it's okay. Yani wanakwambiaje, nidhamu, ubunifu, kujituma na upendo, yani ni moja ya heshima kubwa, na kuheshimu kila mmoja mmoja, kila lika, mtoto mkubwa ni moja ya mafanikio ya kudumu katika maisha yako. Kumbuka kumheshimu kila mtu ni moja ya tunu utayopata au utatunukiwa na Mungu, ambayo itakufanya ufike mbali au ufike sehemu. Mimi nikwambie tu ni maneno ya mtu mzima Chibudi Chibudenga. Yeah, it's okay. Mtu wako wa nguvu hapa Masesyo Online TV ndo unapata ma update makali, ma video makali kila siku na kudondoshea ma update makali, na unazidi kuwa mjanja na unakaa kijanja mtaani. Na leo nimekuletea habari kuhusiana na msanii Harmonize Konde Boy ambaye ameunda kundi lake la Konde Gang. Kama tunavyojua Harmonize zilibaki tu tetesi kuwa ameondoka WCB au hajaondoka. Mimi napenda nikwambie au nikuthibitishie kitu kimoja tu, yani kwanza nianze na kama story fulani. Juzi kati tukumbuke juzi kati Sallam SK aliitwa katika moja ya media kubwa ya Wasafi Block 89, yani Wasafi FM, na kama tunavyojua Sallam SK ni meneja wa DiamondPlantinumz anayefahamika kwa jina kubwa la Mendes. Ni meneja ambaye aliongea mengi, alisema Harmonize alituma mkataba wake wa, yani alituma yani barua ya kuvunja mkataba na WCB, ambapo tukumbuke Harmonize alikuwa na mkataba wa miaka 10 na WCB Wasafi ambayo alisaini, na yani alituma barua kwa uongozi wa WCB Wasafi kuvunja mkataba wake, na hilo swala wenyewe Wasafi walilichukulia poa na wakasema wanampa baraka tele Harmonize, na ni kitu fulani kilichoonyesha kuwa Harmonize kajitenga na Wasafi, kuwa hayupo tena na Wasafi. Hicho ni kitu ambacho kimedhihirisha juzi kuwa Harmonize hayupo tena na Wasafi, yani ameunda kundi lake ambalo linafahamika kwa jina la Konde Gang. Na ikumbukwe tu nilikwambia kwamba Harmonize msanii wake wa kwanza kumsaini katika lebo yake kubwa ya Konde Gang ni msanii Q Chief, na bado anasema kuna ujio wa wasanii wengine wakali. Kwa hilo swala limeonekana kuleta changamoto sana kwa Chibudi Chibudenga kwamba ushindani unakuja kati ya DiamondPlantinumz na Harmonize. Je, atashinda nani? Mimi nakwambia tu dropisha comment yako hapo chini kwamba DiamondPlantinumz na Harmonize nani ataonekana mbabe kwenye hili, na ushindani unaanza hivi karibuni. Huku ukija kuangalia msanii Vanny Boy, Rayvanny Mbeya Boy amefanya makubwa naye, ambao ni mojawapo ambalo amemshukuru Mungu kwa kununua nyumba kubwa ya kifahari ambayo anaishi na mtoto wake na mke wake. Yani mke wake kama tunavyojua ni mke mmoja ambaye aliamua kubadili dini kisa Rayvanny. Kwa hiyo ni mambo makubwa Rayvanny ameyafanya mwaka huu, na Harmonize ni mambo makubwa ameyafanya mwaka huu. Kija kumwangalia Harmonize anafanya kila siku challenge, anatoa ngoma, anatoa hit baada ya hit, back back, yani back to back, yani anatoa nyimbo kila siku. Kwa Harmonize ameonekana ni msanii mmoja ambaye ana make headline na ana trend kila siku. Je, kiwalali anaweza kumshinda mtu mzima DiamondPlantinumz ambaye amemuingiza kwenye game kitambo hicho? Ya, mimi nikwambie, dropisha comment yako, usisahau kushare na kulike kwa marafiki wengine ili tufike mbali. Na nipende kukwambia Harmonize ndo msanii wa kwanza ambaye ameonekana kuleta utashi au kuleta usumbufu pale Wasafi WCB kwa kuwasumbua mameneja wake, huku akisema mtu anayempa kiburi kwamba Harmonize au aliyempa kiburi Harmonize ang'oke Wasafi ni mtu mzima jembe tu jembe. Ya, yani ni mambo tetesi nyingi, ila inavyosemekana saizi Harmonize kajikataa kabisa, WCB Wasafi hayupo. Kwa saizi tujiandae kwa ujio mpya wa Harmonize na DiamondPlantinumz kwenye game na Rayvanny Vanny Boy, kwamba nani atamsumbua mwenzake. Yeah.